Urusi imeweza kuanzisha shambulizi kubwa katika mji mkuu wa Ukraine maarufu kama Kiev na miji mingine ya Ukraine kwa makombora masafa marefu katika shambulio la usiku kucha mnamo Februari 12, 2026, ambapo shambulizi la hivi karibuni la kombora linakuja huku Moscow ikikataa kujitolea kwa duru nyingine ya mazungumzo ya amani yaliyopendekezwa na Marekani, kulingana na taarifa ya Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine liliweza kuonya kwamba makombora ya balistiki ya Urusi yalikuwa yanaelekea mji mkuu wa Kiev yapata saa 2 na dakika 20 asubuhi kwa sasa huko nchini Ukraine, ambako muda mfupi baadaye waandishi wa habari waliokuwa ardhini waliripoti milipuko mikubwa katika mji mkuu ikiambatana na kukatika kwa umeme papo hapo katika mji huo, ambako pia chini ya dakika 30 baadaye ndege ambazo hazikuwa na rubani za Urusi aina ya Shahed zilishambulia jiji hilo, na jeshi la anga pia liliweza kuonya kwamba makombora ya Urusi yalikuwa yakilenga miji ya Dnipro pamoja na huko Pavlohrad katika mkoa wa Dnipropetrovsk nchini Ukraine.